Hello guys, mko salama? Si tuko bien kabisa. So before tuanze, acha tusikie huyu mzee venye aelezee venye anasikia, anaelewa hii vita ya Kongo.
Unaona makosa mnaokuwa mnafanya watu wengi, mtu humfahamu, mtu humjui, hujamuona, hujamsikia mahala, hamjakutania sehemu yoyote, halafu unamvika kabila. Na ndio maana nakwambia hivi vita vya Kongo ni hizi chuki zisizokuwa na msingi ambazo zimejengeka kwa ukabila, na ukabila umekuzwa sana kumkataa huyu anayoitwa Mtusi, ananasibishwa moja kwa moja na Mnyarwanda, na ndio maana Mkongomani asio
Kabila. Mnyamulenge miaka na miaka ameishi Kongo, ameishi akiitwa Mtusi ama Mnyarwanda. So itakuwa ngumu mtu mahali generation na mageneration, maankre, babu na wababu wote wamezaliwa Kongo, alafu aitwe mgeni. So unaona ukabila ndo imesababisha hiyo vita ya Kongo ikue. Wanyamulenge wengi wamehama Kongo, wamekimbia, wamekuwa marefugee Kongo, lakini hawajakimbia ati labda wamesahau nchi ya Kongo. Wanajua hata kama wamekimbia, wameenda mainchi, wameendelesha mainchi zingine mahali wamekimbia. Wako Kenya, wako Tanzania, wako Burundi, wako Uganda, wako Rwanda, wako hata mainchi za mbalimbali, lakini wanajua mahali kwao ni Kongo, lakini nchi yao ya Kongo haijawapenda kwa sababu imeleta ukabila. Tuelezee usikie mzee.
kuwa na busara anasema kama ni Rwanda inapigana na Kongo. Hamna vita vya nchi na nchi wewe. Hivi vita ni vya Wakongomani kwa Wakongomani.
Hakuna nchi.
Na kwa nini hawa wanapigana? Wana sababu zao za kupigana.
Kuna sababu Wanyamulenge wanapigana.
Ne faut pas stigmatiser une partie de la population. Faut pas la rendre apatride. Cette population ne peut pas accepter. Ndio maana inasimama, inapigana, inaendesha vita vyake ili kuweza kujitetea na kuweza kujikomboa ili wapate haki zao za msingi kama kila raia.
Asante.
Hamna Rwanda inaingia inapigana na Kongo.
Wanyamulenge.
Hilo jambo natakiwa kulielewa vizuri. Ni ule ukabila tu wa kupindukia ndio wanaitwa hao Watusi wa Kikongo, wanaitwa ni wenye Rwanda, wananasibisha moja kwa moja na Rwanda. Msisahau kama hao M23 wana washirika wao Rwanda na Uganda, kama vile FARDC Kinshasa, serikali ina washirika wake Burundi, Tanzania, Malawi, Afrika Kusini, hao mercenaires na hao waliohusika na mauaji ya kimbari ya Rwanda, genocide Tutsi 94, au FDLR na hao Nyatura, makundi mengine na hao wazalendo wote, zile Maimai wote walikuwa makundi zamani, serikali na waita ni makundi ya kigaidi, na wote kwa watazama sera zao ni sera za kikabila na zilikuzwa na kabila sana na nani na hawa akina Paluku na Muhindo Nzangi.
Yes. Yeah.
Tusisahau hilo jambo hilo. Sasa kaa chini utulie, wewe fungua kifua chako, mkaribishe kila mtu, acha ukabila, acha chuki za ukabila, hazitakufikisha popote, badala yake zitakuweka kwenye matatizo miaka yote. Na tambua kwamba hakuna naye pigania kuchukua ardhi ya Kongo. Ardhi unaichukua unaipeleka wapi? Tazama kwanza wenye asili katika hizo ardhi, si mmejaribu kuwafukuza na kuwaua na kuchoma mashamba yao, na wao kuwachoma, mnawala nyama. Lakini tazama leo yametokea nini?
Tuseme ukweli, Wanyamulenge hata kuna wamajoro Kaminzobe ameuliwa akiwa kwa gari na wanajeshi wengine wa Kongo wa FARDC, lakini wakamtoa kwa gari wakaenda wakamchoma, hata nyama zake, nyama za mwili wake zilikuliwa na wananchi wakiwa wana celebrate, wanafanya celebration ya kukula hizo nyama za majoro, mtoto wa nchi mwenye amezaliwa nchi kwa nchi, baba yake babu yake amezaliwa hapo, lakini wanadamu wazima kwa sababu wanamuita ni Mnyarwanda, wanachukua nyama yake wanaichoma. Ebu Wakongomani, utu ilienda wapi? Ndo mchukue nyama ya mtu muichome, muichome ikuwe kama brusheti.
Nyinyi ni watu gani? Hii ukabila inaturudisha nyuma kama Wakongomani, inatuharibia nchi. Tunafaa tuishi kama Wakongomani, kama société, tujenge nchi yetu kama Wakongomani. Lakini ukabila, tumetembea nchi zingine, tumeona kila nchi iko na ukabila, si Kongo peke yake. Kila nchi iko na ukabila, lakini administration na gouvernement inakuja inaleta amani na kabila zinaishi zote pamoja bila kuuana. Lakini unaona gouvernement sometime ama mtu yote anasupport ukabila na kuuana, ati hawa tutawafukuza warudi kwao. Ndio maana huyu mzee amesema ati M23 iko na marafiki au Wakongomani Wanyamulenge Twirwaneho. Kuna watu at least wanazaelewa kilio yao, machozi yao. Wamelalamika kwa muda mrefu sana, lakini hata sahii wakikuja wasaidike ni mzuri. Hata exactly the same tu venye amesema ati Kongo nayo iko na marafiki, iko na marafiki wanawasikia, lakini kuangalia sura hii génération na magénération, sisi majenezi wa Kongomani, hii ukabila haitasaidia. Sisi wote tumejipata hapo, hakuna mtu ameomba Mungu ati ajipate ako Kongo. Tuache ukabila,
Unaona makosa mnaokuwa mnafanya watu wengi, mtu humfahamu, mtu humjui, hujamuona, hujamsikia mahala, hamjakutania sehemu yoyote, halafu unamvika kabila.
makosa kubwa sana. Hamjui, haja kukosea. Yes, kabila.
Na ndio maana nakwambia hivi vita vya Kongo ni hizi chuki zisizokuwa na msingi ambazo zimejengeka kwa ukabila, na ukabila umekuzwa sana kumkataa huyu anayoitwa Mtusi, ananasibishwa moja kwa moja na Mnyarwanda, na ndio maana Mkongomani asiyokuwa na busara anasema kama ni Rwanda inapigana na Kongo.
Tuache uvillageois, tuache ushamba. Mtusi. Exactly.
Hamna vita vya nchi na nchi wewe. Hivi vita ni vya Wakongomani kwa Wakongomani.
Kwa Wakongomani, kwa sababu ya ushenzi ya Wakongomani, ushenzi yetu.
Na kwa nini hawa wanapigana? Wana sababu zao za kupigana. Ne faut pas stigmatiser une partie de la population, faut pas la rendre apatride. Cette population ne peut pas accepter. Ndio maana inasimama, inapigana, inaendesha vita vyake ili kuweza kujitetea na kuweza kujikomboa ili wapate haki zao za msingi kama kila raia.
Exactly. Ndio maana tunasimama, watu wanagombania haki yao za msingi kama kila raia.
Hamna Rwanda inaingia inapigana na Kongo. Hilo jambo mnatakiwa kulielewa vizuri.
Muelewe kabisa, ukabila tu.
Ni ule ukabila tu wa kupindukia ndio wanaitoa hao Watusi wa Kikongo, wanaitwa ni wenye Rwanda, wananasibisha moja kwa moja na Rwanda. Msisahau kama hao M23 wana washirika wao Rwanda na Uganda, kama vile FARDC Kinshasa, serikali ina washirika wake Burundi, Tanzania, Malawi, Afrika Kusini, au mercenaires na hao waliohusika na mauaji ya kimbari ya Rwanda, genocide Tutsi 94, au FDLR na au Nyatura, makundi mengine na hao wazalendo wote, zile Maimai wote walikuwa makundi zamani, serikali na waita ni makundi ya kigaidi, na wote kwa watazama sera zao ni sera za kikabila na zilikuzwa na kabila sana na nani na hawa akina Paluku na Muhindo Nzangi.
Na Muhindo Nzangi, Muhindo Nzangi, ukabila.
Tusisahau hilo jambo hilo. Sasa kaa chini, utulie, wewe fungua kifua chako, mkaribishe kila mtu, acha ukabila, acha chuki za ukabila, hazitakufikisha popote, badala yake zitakuweka kwenye matatizo miaka yote.
Kache tulie, furahia kila mtu, acha ukabila, acha chuki za ukabila kabisa, matatizo miaka yote.
Na tambua kwamba hakuna naye pigania kuchukua ardhi ya Kongo. Ardhi unaichukua unaipeleka wapi?
Wakongomani turudishe moyo, tujenge société, tujenge nchi yetu.
Tazama kwanza wenye asili katika hizo ardhi, si mmejaribu kuwafukuza na kuwaua na kuchoma mashamba yao na wao kuwachoma, mnawala nyama.
At least exactly.
Lakini tazama leo yametokea nini?
Huyu anaelewa hii vita at least hana ukabila. So Wakongomani tuache ukabila, tukuwe na upendo, tukuwe pamoja kama wananchi. Sisi wote tumejipata kwa hiyo udongo, hakuna mtu amechagua udongo hapo. Kila mtu tumejipata kama ni Wakongomani, acha tujenge nchi yetu kama Wakongomani. So kila mtu ajue haki yake, tuheshimiane na tukae amani. So watu leo sometime wanaelewa, tunangojea comment Kwa Wakongomani. Hii ujumbe ifikie kwa Wakongomani wote, ifikie kwa East Africa mzima, Kenya, Uganda, Burundi. Tunawashukuru wote pamoja nasi. Thanks.